Sasa mnipatie gold kidogo niende na. Mnipatie kidogo bwana. Kidogo kidogo. Eh? Haya, mnionyeshe kidogo basi. Hakuna? Iko huko kwa juu. Nikuje niende mlima na niingie ndani mwenyewe. Mnafikiria sitaingia? Mnafikiria sijui mambo ya gold? Mimi najua. Yes, mimi najua. Sisi hata huko tulikuwa tuna mimi najua hii maneno sana. Sitaki tu kusema maneno mingi, lakini mimi najua. So mimi nataka kusema Mungu awabariki na hii pesa mnapata, please make sure you invest. Mnaweka, I don't know kama mko na cooperative ama mko, how do you save this money? Cash. Mshwari. Governor, you have to think. Bwana governor, you have to think. You have to think vile utasaidia hii watu how they will invest kidogo ya kusave. Because hawa ni wasafi kweli, lakini they need this money in future. Si namna hiyo? Atumlioga tu leo. Otherwise mlikuwa na mchanga ya huko ndani. Lakini mchanga ya kazi. Ndio nasema mi nimeona pia there is an economy yenye iko hapa yenye ikiorganiziwa vizuri itasaidia watu kujimudu kwa maisha ya baadaye. That's why hata mimi kwa kichwa yangu nilikuwa najiuliza, I hope wenye wananunua wananunua kwa bei yenye nasaidia hao watu wasonge mbele. Si ndio? That's why I was thinking kwamba ni vizuri kusaidia mtu anaingia huko mpaka anaangukiwa na mawe, lazima pia apate kitu yenye inatosha yeye. Sina namna hiyo jameni.